Nyinyi hamuogopi?
Mimi naongea ukweli, mimi namwogopa Mungu. Kwa siku ya leo tangu Simba Day waanzishe jambo hili ni zuri, wamejaza uwanja, kadi zimeisha, wana Simba wako vizuri kwa hadi, ila sasa uongozi wao na wachezaji ndio wanawaangusha. Simba inapendwa, uwanja umejaa, yani wapo watu zaidi ya bilioni 10 hapa, yani maana mpaka vyoo vimeshajaa, ila Rwanda mnafungwa chini. Ila na mimi kesho tarehe 4 jambo letu mtu anapigwa goli 5. JSM akosei, injinia akosei. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuko ndugu.
Shetani, tumalize na hili kwa upande wangu mimi, sijui wengine. Leo umekuja kusupport lakini jezi za kijani na njano ni chache tofauti na ilivyokuwa huko awali. Nyinyi au mmeumia ipo zenu kujaza uwanja kabla yenu?
Unajua wachezaji washabiki wa Yanga hawaipendi Simba hata kuona hata nguo, ndio maana hawaji. Ila mimi binafsi nakuja kumwangalia mtani anapitia wapi. Kwa hiyo kifupi, wana Yanga wote angalieni kwenye TV na waambieni ukweli. Leo washabiki wa Simba nunue vitambaa vidogo vidogo mapema, baada ya mpira saa 8 usiku kafuteni machozi. Hiyo ni lazima. Mnafungwa, yani Rwanda anawabomoa.
Kesho wewe
Kesho ile timu ambayo anatoka Chama anapigwa goli 9. 9.
9 huku
Nakwambia 9, isipofungwa 9 wachukue kichwa changu wakiburuza kwenye rami.
hadi nyingine.
Nashukuru.
Nataka uniambie kile ambacho inasema kwamba nyinyi jezi zenu mmezipoteza asili yake. Hakuna tena zile rangi zenu za asili. Safari mmekuja na goldi, sijui na nyeupe na nyeusi. Ni kweli Yanga mmepoteza asili ya jezi zenu?
Siku zitu kitu feki na kitu original. Mtu ambaye hajui kitu original anaweza akasema hiki ndio kibaya. Hata ukiangalia dhahabu original unaweza ukajua sio nzuri, ukajua ukachagua nini? Kokoto nyeupe. Kokoto nyeupe na kokoto ya kawaida, kokoto nyeupe ni feki, ile original nzuri. Sasa kwa kuwa jezi za Yanga zina madini, yani zimewekwa dhahabu tupu, ndio zinaonekana kama zimefifia, lakini jezi ya Yanga ina madini mengi, ndio maana imekaa ya kawaida. Lakini hizi za kawaida za Simba hizi hapa ni feki, zinawakawaka, lakini sisi jezi zetu zina madini madini pembeni. Kuna mfano kama ile jezi ya kijani ile imeweka madini, tumeambiwa kwamba mzilinde, unaweza wakatuibia. Jezi moja tumeuziwa 45,000, lakini gharama yake ni sawa sana milioni 5 kuinunua. Mpaka Ronaldo kaivaa, Messi kaivaa, mpaka Bush kaivaa. Asante sana GSM kutengeneza jezi nzuri. Hiyo jezi ukiangalia huku ina madini madini. Hii sio sanda. Mimi kuna ndugu yangu kafariki jana. Tumechukua jezi ya Simba tumemvalisha, tumemzika na Mungu kapokea, kwa kweli hizi ni sanda.
Kwa nyinyi kwamba mnavaa vitenge sio kweli?
No, hayo ni maneno ya wakosoaji, hawana la kusema. Wanatafuta ubaya ubwela na jezi zetu ili wainue nini, wawe na kiki. Hamwezi mkaleta kiki mbele ya Yanga. Ally Kamwe bado hajaanza kuongea, bado engineer hajakaa kwenye mic, bado mimi. Yanga ni kubwa. Usipokutana na Ally Kamwe nakutana na mimi, usipokutana na mimi nakutana na Kigeregere. Tupo wengi. Sasa Simba wana nani? Juzi wanataka kunipa milioni 10 eti nihamie Simba mimi.
Ubaya ubwela sawa sana hao wote.
Nihamie Simba mimi. Siku nikihamia Simba, nilikuwa naomba nini nipigwe radi mpaka nife. Yaani kuliko kuhamia Simba bora nife.
Hata Manara hivyo.
Hey.
Ally Kamwe aliomba po, alirusha taulo.
Wapi?
Si aliandika ujumbe kuondoka Yanga.
Ally Kamwe, unajua Ally Kamwe ni mtu ambao ana akili.
Mkambembeleza.
Ally Kamwe ana akili kutoka kwa Mungu. Ally Kamwe alichokifanya Musa kuchukua nyoka akaziweka chini ili Firauni akimbie, ndo alichokifanya Ally Kamwe. Alikuwa anataka wafanye watu wa Simba Simba ili waseme hey, uongo. Ally Kamwe pale kakaa.
Acha uongo, acha uongo, acha uongo.
Hawezi kuaende wapi?
Sio kama Ally Kamwe na haja sio kama Ally Kamwe na Manara hawezi kukaa sehemu moja.
Acha uongo. Ndugu mwandishi wa habari ni
No, tofautisha Manara na Ally Kamwe. Manara na Ally Kamwe ni vitu viwili tofauti. A na B ni vitu viwili tofauti. Ally Kamwe ni A, Manara ni B. Ally Kamwe yeye anatumia serious comedy. Manara anatumia stand up comedy, ni vitu viwili tofauti. Manara ni kama mimi, Ally Kamwe ni kama marehemu Mheshimiwa Nyerere, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo big up kwa Ally Kamwe. Ally Kamwe ndo baba letu, shemeji yangu Ally Kamwe. Ally Kamwe akae miaka 100 pale.
Wewe manake Manara na Ally Kamwe hamna ugomvi.
Narudia tena, A na B ni vitu viwili, stand up comedy na serious comedy ni vitu viwili. Ally Kamwe ni bora zaidi ya Manara. Ukiongelea Ally Kamwe unaongelea rais wa kwanza Nyerere, ndo wakina Ally Kamwe, wakina Bushi. Manara unaongelea wakina Bambo, kina Kingwendu.
Wale wanatumia stand up comedy, yani maana yake simama chekesha. Ally Kamwe yeye anaandika, anapewa mawazo na Mungu. Alafu akishapewa na mawazo ya Mungu anakuja kuongea. Unaona alivyoamshamsha sasa hivi. Unaona Yanga imekuwa kubwa. Nilikuwa naomba kwa aliyofanya Ally Kamwe shilingi 100 kichwa cha kwanza cha Mheshimiwa Nyerere kitolewe kipechiko cha Ally Kamwe kafanya makubwa. Ila cha Ahmed Ally kiwekwe kwenye mti wa
Sasa. Nani bosi wa mwenzake kati ya Ally Kamwe na Manara?
Boss mwenye pesa.
Nani bosi kwenye ofisi katika wale wawili?
Ally Kamwe ni boss kwa kuwa yeye ni msemaji mkuu, huyu ni mhamasishaji. Kwa hiyo Ally Kamwe ni msemaji mkuu wa Young Africa. Manara ni mhamasishaji, yani ni wa kawaida. Kwa hiyo Ally Kamwe
anamtuma kazi Manara.
Anamtuma ndio niongee hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo siku tutamwona Ally Kamwe amemtuma Manara kazi mtaani kwenye hamasa naye akimbize kispika.
Tatizo ya Ally Kamwe kaajiriwa akiwa kijana na miaka sijui 22. Ndio maana anajipelekea kwa watu wa kawaida. Lakini Ally Kamwe yani kiwango chake ni kikubwa. Ukiongelea Ally Kamwe unaongelea wasemaji wakuu Afrika. Lakini Manara ni mhamasishaji wa ndani, bado ni mdogo. Ila Manara alivyokuwa Simba ndo alikuwa cheo alichonacho Ahmed Ally, Manara ashakipata ndo alikonacho Ally Kamwe. Kwa hiyo Manara ni mdogo. Manara yeye ataanza kusema tuna chama, tuna nani? Hey, lakini Ally Kamwe anakamata miwani. Wana Yanga, jambo hili jambo hili jambo hili tumelimaliza. Sasa shasema kuna rasa anakuja hapo. Kwa hiyo wana Yanga tumwombee Ally Kamwe aishi miaka 100. Kila mwana Yanga atafute 10,000 ampongeze Ally Kamwe kafanya makubwa. Mimi nimempa Pamela mdogo wangu.
Asante.
Na mimi nashukuru.